Nani huyu Bubelwa na wengine kadha wa kadha, yatawarudisha wengi nyuma katika kupambania na kulinda rasilimali za nchi, hata usalama wa nchi. So katika mazingira ya uzalendo wenyewe, uzalendo wenyewe. Hebu tazama, ili bunge wakati linaingia linapitisha mswada lilikuwa na mbwembwe sana. Wakati napitisha huu mkataba lilikuwa na mbwembwe sana. Baada ya kilio cha wananchi na kuona reaction ya wananchi juu ya uelewa wa huu mkataba, waliporudi kwenye bunge la mwezi wa 8 walirudi kwa spidi tofauti na mtazamo tofauti. Lakini wale walioleta huu mtazamo tofauti leo ndio wamegeuka kuwa nini? Wahanga. Ni nani, kijana gani sasa leo anaweza kuwa na mstari wa mbele kupambania? Anasema sasa hii maana yake nini? Amua kuacha. Nianze na swala la uhaini. Nianze na swala la kesi ya maadili ya wakili Msolo, na ili umma utaki uelewe ni kwamba kwenye hii sitofahamu ya mkataba wa eGA umewaacha wengi wahanga. Kila mmoja amekuwa mhanga kwa sehemu yake. Kila mmoja amekuwa mhanga kwa sehemu yake na kila mtu amepigwa kwa staili yake. Sasa ukiuliza shida ni nini, kwa sababu ukianza kuangalia kwamba Mwabukusi anashtakiwa kwenye kamati ya maadili ya mawakili na shauri hili lipo na lilikuwepo muda, na nyaraka zinazohusu kesi yake au malalamiko dhidi yake na mwanasheria mkuu wa serikali yalikuwa yameisha gongwa muhuri na kupokelewa na kamati ya maadili siku ile ya tarehe 14 mwezi wa 7, siku ambayo mwezi huu 2023, siku ambayo na wao walikuwa wanaleta majibu. Walikuwa wanaleta majibu kwenye kesi ya msingi. Lakini zile nyaraka hakupewa, Mwabukusi hakupewa zile nyaraka mpaka kesi imekwisha, hukumu imetolewa, ndio zile nyaraka akaja kufanyaje? Kupewa kwamba kuna kesi dhidi yako.
Ina maana gani?
Tutakutana kwenye hearing, kwenye kamati ya maadili, tutakuja kuona ni kwa nini ilikuwa hivi. Lakini mimi nazungumza yale ambayo yapo. Sasa nini kiliendelea tena kingine? Wakati tunaendelea na rufaa, na tunaendelea na mchakato wa rufaa, wakati huo huo tunaendelea na mchakato wa kupambana na kesi kwenye maadili, kwenye kesi ya maadili. Tarehe hizo hizo ilikuwa tarehe 12 mwezi wa 8, Mwabukusi akakamatwa na baadaye akapewa kesi ya uhaini. Cha kushangaza ni kwamba kesi ya uhaini haina dhamana, lakini baadaye ikageuka uhaini, haikuelezwa tena na serikali kwamba kesi imebadilika kuwa ya namna gani, lakini ikageuka tu kwamba sasa adhaminiwe. Lakini wakati wa kusaini ile bondi ya dhamana ya polisi tukakuta pale tena sio shtaka la uhaini, likawekwa shtaka la uchochezi. Tunaendelea, baada ya muda tena tukakuta tena wale ambao walikuwa mstari wa mbele, alikuwepo Dr. Slaa, alikuwepo akina Mdude Nyagali, baadaye nao wakaunganishwa kwenye kesi ya uhaini. Kila mtu anafahamu ni nini kilitokea mpaka wakaja kuachiwa, lakini mpaka leo wanaripoti kituo kwenye ofisi ya RCO mkoa wa Mbeya, mkuu wa upelelezi wa mkoa, wanatakiwa kuripoti katika nyakati tofauti tofauti, huwa wanapewa. Kwa hiyo kumbuka hapo tuna mapambano kwenye kesi ya nini? Ya kamati ya maadili. Juzi imesainiwa mikataba.
Wanasema imesainiwa mikataba. Mara baada ya kusaini ile mikataba, 2 days after, siku mbili baadaye, Boni kapewa, Mwabukusi kapewa wito kwenda kwenye kamati ya nini? Ya maadili, ambayo sasa shauri hili litasikilizwa tarehe 21 na 20 na 20 na 21 mwezi huu wa 10, mwezi huu wa 11. Kwa hiyo saizi tuko bize, tunaendelea kuandaa utetezi wake, lakini katika shauri hilo na sisi tumeibua mapingamizi kadha kadha, kama mapingamizi 7 juu ya hiyo kesi, kwa sababu ni jambo ambalo liko kwa umma, ni jambo ambalo umma unataka kujua nini kinaendelea, kwa sababu ni mambo ambayo yalisharipotiwa. Basi wajue kwanza. Sasa tutakwenda tarehe 20 mwezi wa 11 tukaanze kusikiliza shauri hilo ambalo sisi tulifaili kweli kiapo pinzani, lakini pia tulifaili majibu kwenye maombi ya kuomba kuondolewa kwa uwakili wa Boniface Mwabukusi, lakini sambamba na hayo majibu pia tuliwasilisha mapingamizi yetu 7, na kesi hiyo itakwenda kusikilizwa Dar es Salaam katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam kitengo cha ardhi, Land Division. Kwa hiyo tunaendelea na ndio nasema hili swala limewaacha wahanga wengi wengi, kila mmoja ameguswa kwa nafasi yake na kila mmoja ameonja tamu yake na ameonja chungu yake. Niseme tu kwamba kama Watanzania wanatakiwa kushikamana sana. Sasa hili si swala tena la kisheria. Tanzania wanatakiwa kushikamana. Kwa hadithi yote hii, kwa matukio yote haya yanayoendelea, yana mafunzo yafuatayo: negative na positive. Kuna sehemu ambapo kuna watu watarudi nyuma kupigania haki, hata kama wanataka kuishauri serikali kwa nia njema, sababu wale wanaomzunguka rais wengi hawawezi kumwambia ukweli, wengi hawawezi kumwambia ukweli. Kwa nini hawawezi kumwambia ukweli? Kwa sababu anaweza kawa rais ni mwanadamu, anaweza kawa kuna jambo anataka kulisema, akaliona kama linafaa, lakini kumrejesha kwamba Mheshimiwa Rais, ili unataka kufanya litakuwa na madhara 1, 2, 3, hawawezi. Kwa sababu gani? Badala ya kuwa washauri wamegeuka kuwa machawa, na wameona ni sifa kujiita chawa. Chawa anakaa sehemu iliyo chafu, chawa hawezi kukaa sehemu iliyo safi. Kwa hiyo niseme hivi, madhara yake kwa hili, kwa haya yanayotokea ni kwamba tutapoteza vijana wengi wazalendo, watarudi nyuma. Familia zao zitawahamasisha kutochukua hatua kwenye mambo yanayohusu umma kwa sababu ya kuhofia haya yanayoyakuta kina Boniface Mwabukusi. Hawa watu walitakiwa wanalindwa, hawa watu walitakiwa wawe wanatetewa, hawa watu walitakiwa wanahifadhiwa, kwa sababu whether wameongea kwa kupita kiasi, yawezekana ni kwa reaction, kwa jinsi ambavyo anaona athari katika nchi, anaamua kuongea neno ambalo mwingine atatafsiri kwamba hili jambo sio zuri, mwingine atatafsiri hili jambo ni nini, limesema kwa lugha nzuri, nyingine kwa lugha mbaya, ni mapokeo. Sasa badala ya kushauri vyombo vya watoa maamuzi wakuu, waamuzi wa kisiasa kwamba hili jambo lina nia hii, hili jambo lina msaada huu kwa taifa, lakini kwa serikali, basi wao wanageuza kwamba huyu ni mtu mbaya sana katika nini, katika jamii, hafai kuwepo, hafai kuwepo kwenye mifumo yake. Kwa misingi hiyo tu, kwa misingi hiyo hapa panahitajika watu wa hekima, majasiri, wanaweza kukaa na Mheshimiwa Rais wakamwambia kwamba Mheshimiwa Rais, kwa hili sio. Kwa mfano swala la uhaini. Swala la uhaini ni swala kubwa sana, kubwa, linalohusu Kutaka kutoa mamlaka ya nchi kinyume na mifumo ya sheria iliyowekwa, kumuondoa rais madarakani, kumjeruhi, kumzuia asifanye kazi, inahusu kumuua rais. Sasa ukija kuuliza yule anayempelekea rais hayo maneno ya uongo kwamba rais wanataka kukufanyia 1 2 3 kwenye kiti chako, kuna shida. Kwa nchi kama Marekani, kwa nchi kama Uingereza, hizi zilikuwa sababu tosha kabisa, na mimi natoa wito, zilikuwa sababu tosha kabisa kwa IGP aliyekuwa kwanza kutamka haya maneno kujiuzulu. Yaani alipaswa the day ile wameshindwa kufanya prosecution hiyo kesi, walitakiwa kujiuzulu, lakini bado anatamba. Sasa jiulize, wanampotosha rais mara ngapi? Na wamesababisha madhara makubwa kwa mambo yasiyoonekana. Haya tu ambayo ni umma umeona. Kwa yale ambayo sasa hayaonekani ni maamuzi ya kawaida ya ndani administrative, wanampotosha mara ngapi? Rais anaweza kuwa na nia njema, kwa sababu rais ili mpaka wahujumu wananchi ili apate nini? Yaani kiangalie ili apate nini? Yule ambaye hajafika kwenye hicho kiti cha urais ndio anaweza kuhangaika kupeleka maneno ya uongo akifikiri uongo na ufitini utamfikisha sehemu kubwa kwenye mamlaka ya kisiasa. Ndio maana anaweza kupeleka maneno ya uongo. Lakini rais, for what I know, siku zote wanakuwa hawana shida. Shida inakuwa kwa wanaomzunguka.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.